Mwenzangu leo ambaye umeokoka leo, na rehema tayari zimefika kwa Christina Mchwao kwamba ndugu yangu yule Christina Tito, sio Mchwao, Christina nani?
Amen. Amina.
Tito.
Amina.
Zimefika kwa Christina Tito, ndugu yangu, nimekutana na mtu fulani sehemu na huyu mtu kuna moja mbili tatu wamekaa kumbe hapana.
Hey. Amen. Amina.
Oh, akasema huyu ni kahaba, mbona anakufuta na nywele zake?
Amen.
Haiwezekani, haiwezekani.
Amina.
Wewe ni Yesu wa namna gani?
Amen.
Ni Yesu wa makahaba, ni Yesu wa zao wenye dhambi.
Amina.
Yesu akasema sawa, mimi ni Yesu ambaye nimekuja kuwaokoa wenye nini? Wenye dhambi. Lazima nikae na wenye dhambi, nipige nao stori, kwa sababu anasema mimi ni nuru.
Amina.
Kama nuru utakaa nuruni, si unakaa gizani ili wale wa gizani waonekane.
Amen. Amina.
Hawajaangaza.
Amina.
Sasa utaangaza utaangaza hapa kila siku, tuko hapa wote hapa napiga stori.
Amina. Hapana.
Unaangaza nini? Mimi nina nuru, wewe una nuru. Kwa hiyo nuru hii tulionayo twende nayo huko mtaani, twende nayo huko kwenye giza. Lengo la kusudi, haleluya, wale wa gizani waione nuru nao waone nuru kuwa nini? Ni njema sana.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nazungumza nguvu ya nini?
Ya upendo.
Ya upendo.
Amina.
Nikasema upendo wa agape hauchagui, haubagui jinsia, awe mwanamke awe mwanamume, kwa sababu ana upendo wa agape. Na upendo wa agape ni nini? Ni ule ambao wa kusababisha mtu mwenye dhambi aijue kweli. Basi
Amina.
upendo wa agape ni wewe kutoka na kwenda kwa yule mwenye dhambi kumhubiria nini? Neno la Mungu. Sasa unashangaa wengine wanasema na upendo wa agape, wanamwona mtu yuko hivi jirani, anaangusha kicheko hivi, hatacheka. Hauna upendo wa agape. Inatakiwa uumie ndani, ujutie ndani kwamba hapana, hata mimi nilikuwa ni mzinzi, nilikuwa ni mlevi, nilikuwa natukana, lazima huyu naye aje wapi? Aje ndani. Unashangaa mtu anajikojolea, anajinyea akiwa mfanya amelewa, wewe unacheka.